Mzigo unaanza huko Michigan, Illinois, Chicago nchini Marekani. Huko tunakutana na ubidada bana wa kuitwa Kendra, ambaye yeye bana alikuwa ni mmoja wa TV host wanaopendwa kinoma Zamaradi Mketema. Na ni bidada ambaye licha ya umri wake kupanda bodaboda, lakini bado alikuwa hana mtoto, hana mume wala mpenzi pia. And still haikuwa issue ambayo inampatia stress kabisa, lakini stress ilikuwa inapokuja swala la mama yake mzazi ambaye alikuwa kitandani anaumwa kipindi cha muda mrefu kidogo, akisumbuliwa na kansa, na alipambana sana kumtibia mpaka pale ambapo bi mkubwa wake tamaa kuendelea kuwa mzima ikawa imekata, na leo akamuita hapa, kitu ambacho kilihuzunisha sana kuona bibie hii leo anamkosa mama yake, mtu pekee upande wake, mbele ya macho yake akishuhudia. Na ndo hivyo bana, bi mkubwa akawa amekata moto na mzigo ndo hivyo kama tupeleka mwezi mmoja baadaye, lakini Kendra bado hakuwa sawa na hata kazi zake hazikuwa zinafanya vizuri, kitu ambacho timu yake ikamshauri kwamba aweze kwenda mbali nje kabisa ya Chicago kwa ajili ya vacation ili aweze kutuliza kichwa na msiba bi mkubwa wake, kisha baada ya hapo sasa ataweza kurejea kwenye shughuli zake. Na ndo hivyo bana, akapaa mpaka nchini Canada kwa ajili ya kwenda vacation kutuliza ndonga. Na kwenye safari hii pia alikuwa amesafiri na Charlie ambaye huyu mwamba alikuwa ni bodyguard wake kipindi cha muda mrefu kidogo, ndo kama amekuja naye kwa ajili ya kumkampan mdogo mdogo. Ndo hivyo bana, bidada kameanza vaka yake mbali kabisa na macho ya eneo ambalo aliweza kushuhudia kifo cha mama yake. Sasa hii leo bana, akiwa hapa macho yake anakutana na huyu mwamba, na kwa kuwa huyu bidada alikuwa na upungufu wa ngono mwilini, ni shai mtu mangele kitwango, yani uhaba wa mishiko, uhaba wa mifiko, uhaba wa mikito na hizo ashki, maana si kwa jicho kuwa anamtizama huyu mwamba. Sasa maisha kaendelea bana, akiwa bado yuko hapa hapa, na leo akawa amejitoa na yule mlinzi wake kuitwa Charlie. Ghafla tena bana akawa amemuona tena yule mwamba wa jana. Wait. Na ndo hapo akajikuta beki zake zimemkapteni Harry Maguire. Akazidi zaidi kuvutika na huyu mwamba, kitu ambacho hata ule mlinzi wake Charlie akawa ameweza kugundua, lakini ndo hivyo bana akawa amekausha. Tembea tembea jioni ya leo akiwa na Charlie, kisha baadaye akawa amesogea sogea akiwa mwenyewe bana. Sasa akatokea yule mwamba, chuma hiki hapa. Basi bana akaanza kusalimiana story na story, kumbe yule mwamba bana anamfahamu yule bibie na hata mke wake ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa pia anafuatilia vipindi vya ubidada. So ndo hivyo akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Malcolm na ni doctor pia. Na bidada akafurahi pia kuweza kufahamiana naye, na akafurahi pia kugundua kwamba marehemu mke wake huyu mwamba alikuwa anafuatilia kazi zake. So ndo hivyo bana, akajikuta ameanza kuwa karibu, akaanza kutoka na kuzungumza zaidi na kuweza kujuana. Na ndo hapo huyu mwamba bana anafunguka kwa bidada kwamba yeye ni doctor, lakini sasa hivi amejikita zaidi kwenda kufanya utafiti wa dawa ambazo zitasaidia ugonjwa wa kansa, na hii ni baada tu ya kushuhudia mpendwa wake, mke wake alipofariki na kansa. So akawa amepata hasira za kutafuta tiba itakayoweza kusaidia watu na kansa, na akadai kwamba utafiti wake uko hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilika, na ni tiba ambayo itasaidia watu wengi kinoma, lakini pili zaidi pia itaweza kumpatia mkwanja mrefu kinoma. So ndo hivyo bana, ukaribu ukaendelea kuwa ukaribu zaidi kati yao, na kitu ambacho kilifurahisha ni kwamba kila kitu alichokuwa anapenda huyu bidada, huyu mwamba pia akawa anakipenda, na hata histori za maisha yao pia zilikuwa zinakutana, kuanzia vifo vya wapendwa wao, lakini pia hata mahali wanapoishi. Wote wawili walikuwa wanaishi Chicago, lakini hata vyakula, kila kitu ambavyo anavipenda huyu bidada, huyu mwamba pia alikuwa humo humo, kitu ambacho pia kinazidi kumpendeza huyu mshangazi wetu wa kuitwa Kendra, ambaye unajua kabisa kwamba ni muda mrefu hajafikwa. Sasa ukaribu kati ya Kendra pamoja na ule mwamba kuitwa Malcolm ilikuwa mfurahishi kabisa bodyguard wa bidada kwa maana Charlie, na leo pia aliweza kumfuata bidada kuweza kumzungumzisha kwamba huyu mwamba mbona kama simwamini na kuna mashaka fulani fulani dhidi yake, lakini bidada bana, mapenzi upofu, hakutaka kusikia wala kujua chochote kilikuhusiana na ule mwamba, akaendelea kuwa karibu na Malcolm. Na hii leo mwamba huwezi amini, akapiga goti bana na kumsurprise kwa pete ubidada kwamba will you marry me, akimaanisha kwamba yuko tayari kuweza kumwoa kwa jinsi ambavyo kwa muda mfupi amebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yake. Na ndio hivyo bidada akasema yes, akiamini kwamba huyu mwamba ndo mwanaume ambaye alikuwa akimsalia na kumpigia goti siku zote. Lakini Malcolm hakutaka kabisa kupoteza muda, wakafunga ndoa hii leo siku chache tu baada ya wawili kuweza kujuana, wakati bidada amekuja vacation. Ndio hivyo akafunga ndoa na kuoana, na Charlie hakukubali kabisa. Leo akaanza kumgugu huyu mwamba kuweza kujua ni nani, kwa sababu pia alikuwa na mashaka dhidi yake, akawa anataka kuweza kumfahamu zaidi. Sasa asubuhi ya leo baada ya Milano usiku mzima, bidada anaamka bana, lakini hafla kuna kitu anakiona mahala hapa. Kujaribu kuokota na kufungua fungua bana, kashangaa kuona picha zake, habari zake za kwenye magazeti na vitu kibao kumuhusu, na vitu hivi vipo hapa kwa huyu mwamba. So hata vitu vyote ambavyo vimetokea ilikuwa ni michezo tu, lakini mwamba akasema hapana, kwa kwamba nilikwambia Marehemu mkongo alikuwa ni shabiki wa wewe, so alikuwa nakupenda, lakini pia hata mimi nilikuwa nakufahamu kama mtangazaji, so I wish siku moja niweze kukutana na wewe, na ndio tukawa tumekutana nikawa nimekupenda. So this has nothing to do na kile ambacho moyo wangu umekuelezea hapo awali. So ndio hivyo bana, bidada akajikuta amelegeza, amependa tena. Sasa upande wa Charlie kuna mtu alikuwa amemwagiza kuweza kumdigi yule mwamba na kumfahamu zaidi. Leo anakuja kumletea mrejesho, anamwambia kwamba yule mwamba sasa hivi amefilisika na hana mali ambazo anasema yuko nazo, lakini pia hata kifo cha marehemu mke wake haikuwa kifo cha kawaida kabisa, wala haikuwa kansa. Kuna vitu vingi inaonekana vimejificha kuhusiana na story ya yule mwamba na familia yake pia. Upande wa pili huku bidada hii leo anarudi tena kazini na alipanga pia kuweza kufanya interview na mwanaume wake kwa mara ya kwanza, kuweza kumtambulisha kwa dunia, lakini pia kuweza kumsaidia kuchangisha fedha ambazo zingeweza kusaidia ule mradi wake, baada ya mwanaume wake kusema kwamba pesa nyingi ameshazitoa kwa ajili ya mchakato wa kufanya ule uchunguzi. Ndipo hapo Charlie anatokea, anamfuata mwamba, anamwambia kwamba tumeshafahamu vitu vingi kuhusu wewe, hauna mali ambazo umejinasibu kuwa nazo, na inaonekana kwamba wewe umekuja kwa bidada kwa ajili ya pesa, lakini pia hata kifo cha mwanamke wako tumejua kwamba sio kifo cha kawaida kabisa. Lakini huyu mwamba bana akawa amekataa kila kitu ambacho Charlie alikuwa ameclaim kwake. Baada ya kipindi kukamilika, bidada anazungumza na timu yake, akasema pia itiwe Charlie kuweza kuzungumza naye. Ndio Charlie anakuja anamuuliza shida imekuwa nini, kwa sababu leo ilikuwa almanusura uweze kuniharibia kipindi na mwanaume wangu pia. Charlie anamwambia kwamba yule jamaa sio mtu wa kawaida kabisa, tumedigi na kugundua kwamba hana pesa kabisa na huenda amekuja maisha kwa ajili ya pesa zako, lakini pili pia kifo cha mwanamke wake kinatia mashaka. Lakini bidada akamkata na akaapa kwamba mwanaume wake sio mtu mbaya, ni vile tu timu yake haijafurahika na Malcolm. Sasa leo ameamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda mzigoni kazini, huku na kule akutatali mwamba kishamtengenezea chai akawa ameigonga nafasi, akawa amejiandaa kwa ajili ya kutoka, lakini hafla kichwa akahisi kama kinamgonga. Ofisini kwake kule Charlie na timu yake pia ina mashaka kuhusu bibi, kwa sababu siku nzima ya leo hajapokea simu na mpaka muda huu pia hajafika kazini. Wakawa wamejipanga kuweza kwenda kumfuata, lakini ndo hapo pia bidada akawa amejitokeza akiwa yuko sawa, anajikongoja. Hawa akawa amemvuta kumuuliza shida ni nini, na akawa ameshangaa pia kwa nini kwenye simu wampati siku nzima. Bidada akasema hajaona simu zao na wala simu yake hajaita, lakini hawa wanasisitiza kwamba walimpigia hii leo leo. Ndo hapo kuweza kuangalia bana, nakuta simu yake imewablock timu yake nzima, akashangaa. Sasa ndo hapo bana anapokuja kujua kitu cha tofauti sana kuhusu Malcolm na mchezo ambao ulikuwa ukiendelea kuchezwa, na story hiyo anakuja kuipata kwa bidada ambaye ni PA wake. PA anamwambia kwamba kumbe muda wote huu bidada alikuwa anachezewa chezo tu. Kwa bidada Malcolm anafahamiana na aliahidiwa kiasi kikubwa sana cha pesa na kusomeshwa pia ili aweze kusaidia kutoa details za Kendra, akaenda kwa Malcolm ili Malcolm aweze kuingia kwenye maisha ya Kendra. Kumbe hata vacation ilipangwa, kukutana kwao pale hotelini ilipangwa pia. Na ndo hapa bana Kendra akili yake ikaweza kumkaa sawa na akaanza kuelewa kila kitu ambacho Charlie alikuwa anamwambia na kumuonya hapo kabla. Ndo hapo pia bila Malcolm kujua kwamba tayari siri ishafahamika, anamcheki yule bidada PA na kumwambia kwamba alimwekea dawa huyu bidada kwenye kinywaji chake leo asubuhi ili mali zake zote aweze kurithishwa yeye, aendelee na mipango yake. Lakini kumbe upande wa pili bana, kila kitu kilikuwa kimeshajulikana. Wakawa wameenda nyumbani kwa yule mwamba kwenda kukagua na kujua siri zake. Kufika kwenye nyumba ya mwamba kufuatilia, ndo anakuja kujua vitu vingi sana. Kwanza anakuja kujua kwamba kumbe utafiti wote ule ambao umefanyika kwa ajili ya dawa ya kansa aliyofanya alikuwa ni marehemu mke wake na sio huyu mwamba kabisa. Lakini kumbe huyu mwamba aliuingilia tu kwa tamaa zake. Ndo hapo bana bidada Kendra alipojikuta anachanganyikiwa zaidi. Na ndo hapo akiwa Charlie na ule Kendra, mwamba anaingia bana, vuta ni kuvute za kutosha, vurugana sana. Lakini ndo hivyo bana, mwisho siku bana yule mwamba anatiwa bomba na kukata moto, kisha bidada Kendra na yule Charlie wanaweza kuondoka akiwa wazima bana. Hapa hii ni filamu nzuri sana, ina mafunzo mengi sana, and of course inaitwa Desire, a Temptation Story. And of course mzigo wetu unaishia hapa. Mimi naitwa Rahul Khan. Amrahul.